Welcome back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Na video ya leo nitaongelea kuhusu kukataliwa ama rejection. So, katika maisha yako umeshawahi kuhisi kama umekataliwa mahali, and how did you feel? Na ilileta impact gani? Katika maisha sasa hivi, watu wengi tuna experience sana kukataliwa in one way or the other. Na kwa nini tunahisi tumekataliwa? Ni kwa sababu kila mwanadamu yuko na ile hali ya kutaka kukubaliwa ama kukubalika somewhere, the need of acceptance. Na once tunapokuwa hatuko accepted, I say ina piece off. Sasa leo ndio hiyo topic ambayo tutakuwa tunaongelea, na nitacover a little bit of things ambavyo vinatokea kwenye rejection, lakini pia how to deal with it. I will start. Kama nilivyosema kwamba rejection inatokana na kukosa ama ile hali ya kutaka kukubaliwa imekosekana. Yep. Sasa rejection inaweza ikatokea sehemu tofauti tofauti. Inaweza kuanzia kwenye level ya familia, inaweza ikawa ni kwenye level ya kijamii, mpaka kwenye mahusiano. Watu wanahusiana lakini wanakataliana. And rejection ina impact nyingi sana kwa watu. Impact mojawapo inaweza ikamfanya mtu apitie sonona na wanasema depression. Na depression ina hit badly kiasi kwamba hadi watu wengine wanaamua wa engage kwenye vitu ambavyo wanaona kama vitawapa nafuu, kwenye dawa za kulevya and stuff kama hivyo, na watu wengine wanakufa kabisa. Lakini pia biggest impact pia ambayo inakuta watu wengi kwenye kutokana na rejection ni watu wanakuwa na woga, wanaoga kufanya kitu kwa sababu watakataliwa. Nimewahi experience hicho kitu pia. At times nilikuwa nataka kuongea kitu na mtu, nilikataliwa once, twice, then nakupo na woga kwamba okay, hata nikiongea tena atanikatalia. Hata wewe ni shahidi. Unaweza ukawa unaishi na mzazi ambaye ukimwomba kitu kila wakati anakataa. Unajua hata kusema hata nikienda kumwambia hichi atakataa, tayari ni kama unalo jibu wewe mwenyewe even before hajakujibu. Na pia hii fear of rejection inasababisha watu wengi sana tusitumie potential zetu. Imagine you are an actor or you are a singer. Unataka kuimba lakini ushaambiwa hujui kuimba. Ushaambiwa huwezi ukatoboa, ni kama kila mtu anakubuli. At times hutotaka tena kuimba kwa sababu unajua it will end like this. So in this video pia nataka nikwambie how to deal with it. It doesn't matter umeface ni wapi. Na hii rejection ina cover area nyingi sana. Nimesema kwenye familia, kwenye jamii, kwenye mahusiano, hata church. Yo, watu wanakataliwa hata makanisani, you understand? As a me, no, me as a person, nimekuwepo church. At times pia I felt like nimekuwa rejected. Na I have so many good things, lakini nakuwa rejected. And rejection inaweza kawa passive or active. Passive like mtu hakuoneshi kwamba anakukataa, lakini ni kama mtu anakuignore, unajua. Unaweza kufanya kitu chako no one anakuappreciate, you understand? And pia inaweza kawa active like mtu anakubuli kabisa, yani anakusemea hata wewe unaona, unajua, na inauma vibaya. So rejection ipo, yani ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha. So how to deal with it then? Kwa sababu ni inquepable, huwezi ukaikwepa hii, itakupata popote. Kitu unachotakiwa kufanya cha kwanza, accept it and normalize it. Ikubali na ione kuwa ni ya kawaida. Yesu alikataliwa. Hata Mungu leo kuna watu wanamkataa, so who are you? Tunakataliwa kila siku now and then. Kwa hiyo normalize it. Ona kama ni kitu cha kawaida. Usichukue sana kuwa ni kitu ambacho ni heavy ama ni kitu ambacho yani tuseme kitu kama cha ajabu and stuff. Na mpaka watu wengine wanakuwa associated like una mtu ana roho ya kukataliwa na vitu kama hivyo. Lakini to which sometimes inaweza sio kweli eti. Kitu cha pili, after kuwa umeki accept and umekiona kama ni cha kawaida, don't take anything personal. Usikichukulie kila kitu kwa level binafsi. Kila mtu anaweza akakukubali ama anaweza kukataa kwa sababu zake, na hauwezi ukamlazimisha mtu akakukubali kwa sababu zako. Umeona? Kwa hiyo mtu akikukataa, kwa mfano, umepeleka proposal somewhere, maybe it's your job kwa bosi wako, akaikataa.
Usione kama mimi ni failure au na sasa hajakubali, mbona mwingine amekubali. Sometimes inawezekana ni kwa sababu zake yeye mwenyewe tu kakataa idea. So don't take anything personal. Ona kama kimekataliwa kitu sio wewe. And by the way, sio kila mtu atakukataa, kuna watu wengine ambao watakuaccept. So the third point is change your atmosphere. Badilisha mazingira uko nayo. Huwezi ukawa unakaa katika kila siku kwenye toxic places, unataka ukubalike, unalazimisha watu wakukubali, hata kama ulazimishi kwa kuonesha, lakini unataka watu wakukubali. Kuna mtu alisema hivi, if you live for people's acceptance, you'll die by their rejection. Ukiishi kwa kutaka kila mtu akukubali, utakufa kwa kukataliwa na hawa watu ambao wanataka kukubali. So change place. Kuna watu ambao wanakukubali. Yaani wewe sio mtu ambaye tu anakukataa dunia nzima. Wako watu ambao wanakukubali. Na sometimes tunatamani sana watukubali watu wa aina fulani, either ni friends ama ni watu unaona kama this class nataka ni accepted nayo. Tunakataa wale watu ambao sisi tuna regard like huyu sasa wa nini? Lakini kumbe watu ndio wa muhimu sana kwenye maisha na wanaleta big difference katika maisha yako. So mtu akikupenda naenda naye, akienda asipo akionyesha kuto kukupenda, kuliko kuwa na bad influence or negative influence kwenye maisha yako, it's better you leave them. Na kitu kingine, I mean redirect your focus. Sijui niseme nini. Kama usiconcentrate too much kwenye rejection, kuna vitu vingi sana vya kuvifanya. So instead ya kufikiria kama nimekataliwa hapa, wamenikataa hapa, unaweza ukaamua kufanya vitu ambavyo vinakupa furaha. Kama unapenda kuimba, sing. Kama unapenda kuswim, kaogelee. Kama unapenda kuact, do that. Do anything ambacho kitakuwa kinakufanya usio unafikiria sana kuhusu kukataliwa, lakini unajibuild yourself kuwa the better you. Kwa sababu haya maisha, yani hakuna kitu ambacho ni fulfilling kuona kama unafanya kitu cha maana na kinakupa wewe furaha. So focus kwenye vitu ambavyo ni positive na vinakupa wewe furaha zaidi na zaidi na zaidi. Na another point ni jua thamani yako. Jua thamani yako. Thamani yako haitokani na watu. Yaani kama mtu akikuona wewe wa thamani ndio unaanza kujiona wa thamani. Leo usipojikubali wewe, hakuna mtu atakayekukubali. Kwa hiyo tambua thamani yako na jiaccept vile ambavyo uko. Huwezi ukawa una yaani ukajipenda kama hujikubali vile ulivyo. Jikubali wewe kwa sababu wewe ni jumla ya makosa au madhaifu na mapungufu yako, lakini pia na ukamilifu wako. Jikubali hivyo uko. Yaani ulivyo uko ni full package ambayo nadhani kila mtu angetamani kuiona ama kuionja, kama ni it's a food, yani it's like it's a food ambayo kila mtu atamani kutaste. So una upekee wako ni muhimu sana, so focus on hapo na uendelee kukubali na kuishi na kujiboresha zaidi. And pia from there you have to speak positive things kuhusu wewe mwenyewe. Okay. I remember one time, of course nilikuwa sijui kuimba, yes, hata sasa sijui kuimba sana, lakini nilipotamani kuimba na at least watu waone that I can sing, wakaniambia yo, huwezi ukaimba, ni wewe ndo disaster. At that time nili feel so down, like okay, ni kitu ambacho napenda kukifanya, lakini naambiwa I can't do it, so hakuna namna ambavyo mimi naweza nikaenjoy kuimba. Later nikaanza kuspeak positively, hata kama sijui I will learn, you understand, hata kama sijui nitajifunza. So nikana nasema vitu ambavyo ni positive kwa ajili ya kwangu mimi ili kuamini, sema kui raise my confidence, yep, kuinua kiwango changu cha kujiamini zaidi. So speak positive things. Hata dunia ikisema wewe huwezi, uwe ndo wewe mwenyewe shabiki yako namba moja kujiambia I can. Yep. And the last point katika point ambazo niko nazo ni kwamba learn from your mistakes. Sometimes tunakataliwa sio kwa sababu tu tumeamua kukukataa, lakini kwa sababu kweli idea yako ni mbovu, ulichokifanya si kizuri. So kwa nini tukikubali na kwa nini tukupe moyo kwamba umefanya kitu kizuri wakati ni kitu kibaya? Ukikataliwa, learn, hebu tuseme assess like hapa nimefanya makosa ama ni kweli ni wao tu wameamua kunikataa. So if it's a mistake, correct it. Na ukiwa na correct utakuwa unajipelekea wewe kuwa na thamani zaidi, unajitengeneza na unatengeneza value yako day after day. And sometimes, sio mara zote kama nilivyosema awali, wewe ni mbaya ama kitu ulichonacho ni kibaya.
Lakini point nyingine nataka kukwambia ni kwamba sometimes your dream, your ideas, your value ni kubwa kuliko surroundings ambazo uko nayo. Au nitakupa mfano. Unaweza ukakaa sehemu ukatoa wazo lako na mtu akalipotezea ama akalicrush kabisa. Inawezekana ni kwa sababu hilo wazo lako ulionao ni kubwa kuliko akili ya huyo mtu. Nitakupa mfano. Kama unamfahamu Joel Nanauka, alipeleka nadhani ilikuwa ni idea yake kwa dokta fulani akiwa anasoma chuo kuhusu consulting. Sijui niseme kwa Kiswahili. Consulting. Mambo ya consultation na vitu kama hivyo. Yule dokta akaona kama hii ni idea mbovu kwa hii kutokea. Lakini sio kwamba ilikuwa ni mbovu, lakini kwa sababu kile kitu kilikuwa ni kubwa kuliko hata akili ya yule mwalimu. Baada ya siku alipotoka pale kwa yule mwalimu wake, akaendelea kuifanyia kazi ile idea. Saa hizi ni mtu ambaye anaitwa kwenye makampuni, anaitwa kanisani, anaitwa maeneo mbalimbali kwenye organizations za watu kwenda kuwa train ama kwenda kufanya consultants ama kufanya coaching kwa watu, kwa mabosi na kwa watu wa kawaida. You understand? Sasa hizi hiyo idea na watu wengi wameanza kuifanya na wanaifanya wengi sana, na duniani huko kwa wenzetu imeendelea sana. Lakini kwa Tanzania ilikuwa ni bado ilikuwa ni changa kwa idea kukataliwa. Sometimes usikitupe kitu ambacho uko nacho kiwa kimekataliwa. It's because your dream is too big than the atmosphere. Nadhani hii video itakuwa imekusaidia mahali. So thank you so much. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Lakini pia napenda kujua mawazo yako. So if you have anything you can share with me. Thank you so much, until next time. Bye.